Sasa niombe mke wangu asimame kidogo na karibia hapa mbele anisaidie kitu kidogo, maana kama ananipenda atanisaidia. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa huyu naye ameshazeeka, ila vijana wanatamani kumrudisha tena utotoni. Jaribu kuchukua microphone pale utusaidie kitu kimoja. Aliye na wokovu afungue wokovu namba ya 217. Tusaidie kuimba wimbo. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawachukua wote waliomwamini kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake, kuwa sifa ya Yesu. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake, kuwa sifa ya Yesu. Atawakusanya wote waliompenda, watakuwa tunu yake milele mbinguni. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake, kuwa sifa ya Yesu. Na watoto watakuwa pamoja na Yesu, watang'aa kama nuru nyumbani mwa Bwana. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake, kuwa sifa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapoonaga naimba huu wimbo kama nyota itangaa, yeye anafikiri namwimba nyota yeye. Asante sana mama. Mungu akubariki. Haleluya. Haya, bila kupanda muda wetu, niombe tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Luka. Nitahitaji wasomaji wawili wenye uharaka. Wa kwanza afungue Biblia kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wake ule wa 17 hadi 19.
Tunasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 17. Nasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Waefeso 2:8 hadi 9. Waefeso 2:8 hadi 9. Tuwe na uharaka.
Waefeso 2:8-9. Neno la Bwana linasema,
Amen.
kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen.
Amen. Tuombe. Wangene alobe abecha msoshi. Obiwalo unjale no chuba lebero bako benja kula mpechi. Mangwete manu tata. Ile iundaki echelele utuli. Kwa Yesu mmoja tuombe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la siku ya leo linasema kipaumbele cha umiliki wa kifalme katika imani. Naandika kipaumbele cha umiliki wa kifalme katika imani. Ukiniona nina uharaka kwa ajili ya maandiko, basi kuna vya wazungu vinatusaidia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kipaumbele cha umiliki wa kifalme katika imani. Kipaumbele, watu wanajiuliza kipaumbele ni nini? Kwanza kabisa nitakupa definition ya kipaumbele kupitia mfano. Kipaumbele, mfano halisi ambao nataka nikupatie ni sisi kuwepo mahali hapa. Kwa nini tuko mahali hapa? Tuko mahali hapa kwa ajili tumeona umuhimu wa kuja mbele za Mungu kwanza na tukaacha mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulichokipatia kipaumbele ni ibada kwanza. Yaani ina maana tuliona ibada ni ya muhimu kuliko mambo yetu mengine ambayo tulikuwa tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kipaumbele ni umuhimu wa kitu fulani. Unaona kuna vitu vingi sana, lakini katika vile vitu vingi au mambo mengi au watu wengi, kuna mtu ambaye ni muhimu au kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kipaumbele. Haleluya. Lakini nataka unifuate makini. Tajiuliza kwa nini kipaumbele haijaandikwa kwenye somo letu au kwenye verse yetu ambayo tunakwenda kuisoma siku ya leo. Lakini ukinifuata kwa makini utakwenda kuelewa ni wapi tunapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwanzo nimesema usikae karibu na mtu ambaye amenuna, maana sio muda wa kununiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi tunashindwa sana kuelewa umuhimu au tunashindwa sana kuelewa umuhimu wa hili ambalo tunakwenda kulifanya siku ya leo. Amen.
Amen.
Tunathamanisha mambo yetu ya mwili kuliko neno, kuliko Mungu. Ina maana kitu ambacho kimetoweka na kitu ambacho tunakwenda kuzungumzia leo ni kutokuwa au kutokuweka imani la Kikristo kuwa la muhimu sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanasema kwamba huu ni mkutano wa vijana, lakini sisi hatufanyi mkutano kwa ajili ya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatufanyi mkutano kwa ajili ya vijana. Tunafanya mkutano kwa ajili ya watu wote. Na ndio maana humu mnamuona mke wa mzee Mlenja pale, sio kijana, tumeshamtoa mliste yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana pale mnamuona mke wa Pastor Mtabi. Na ndio maana yeye ana smile sana kuzidi watu wengine huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua umuhimu wa nini? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinacho au kilichosababisha Leo hii tukutane na Mungu alikuwa na makusudi ya sisi kuwa mahali hapa. Ni kwa ajili zaidi sana ya kuzungumzia kutokuipatia kipaumbele imani yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutokuipatia kipaumbele imani yetu ya Kikristo imetokana na nini? Ndio maana mmesikia kwamba umiliki wa kifalme. Sisi tumepoteza au tumeshindwa kujitambua kwamba sisi ni wamiliki wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana tumeshindwa kuweka umuhimu kwenye imani yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia mtumishi mmoja yuko live anasema kwamba mnatufanya tuchekwe na dini zingine kwa sababu ya kutokuheshimisha imani letu la Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Leo hii dini ambayo inaonekana ni zero kwenye madini yote inakuwa ni ya Kikristo. Ndio imekuwa dini ya comedy sasa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajisikia ni comedian amehamia kwenye nini? Kwenye dini ya Kikristo. Ndio kumekuwa sasa kunafanyiwa mambo ya comedy. Na hii yote inatokana na nini? Kutokutambua umuhimu wa nini? Wa imani ya Kikristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapo kuna wengi wanajiita Wakristo lakini hawajitambui kama ni Wakristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wangu mmoja ndo anakuwa anasema kuna watu wanasema wanajua lakini hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo sisi Wakristo wa leo. Tunajifanya tunajua lakini hatujui. Hatujui.
Bahati mbaya hawajui kama hawajui.
Na bahati mbaya hawajui kama hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo bahati mbaya ndo tunataka unifuate kwa makini leo ili ujue wewe ni nani na urudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wengi tumetembea sana usiku, lakini tujitahidi kama tulivyokuwa macho kipindi cha kwaya na kipindi hichi, naomba watu tujitahidi kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana leo usiku usipopata hiki, sidhani kama kitajirudia tena, labda baada ya miaka 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu au kutambua umuhimu wa imani ya Kikristo. Tumepotea sana kwenye imani letu. Kuna somo ambalo tumesoma la kwanza hapo ambalo liko kwenye kitabu cha Luka 10:19 ambalo linasema hivi. Tusome 19, inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Sasa kuna watu wanamheshimu sana supervisor wa kazi kuliko Mungu. Hivi kuna watu walishindwa kuja hapa kwenye mkutano kwa sababu ya kazi, si ndio? Lakini mkutano umetangazwa ni mwaka mzima sasa hivi. Anashindwa kuomba ruhusa kazini kwa ajili ya mkutano, lakini kuna watu hapa wamefika nyuma, ibada limeshaanza. Tumetangaza ibada linaanza na saa 4 kamili. Wengine wamefika hapa na saa 5. Kazini wengine anafika dakika 30 mbele. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na hapa ndo kwenye tumepoteza umuhimu wa imani la Kikristo. Haleluya. Kuna dini wanaheshimu sana imani lao, lakini sisi tumepoteza, yaani hatuipatii tena imani yetu kipaumbele. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa leo sitakupeleka mbali sana. Nataka ujue kinachokusumbua wewe kutokusimama au wewe kutokujitambua kwa wewe ni mfalme. Mwambie mwenzako wewe ni mfalme. Anza jiuliza, hao mimi ni kinge na mimi ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukuite queen. Wewe mwambie wewe ni mfalme tu. Basi kwa lugha rahisi mwambie wewe ni mfalme wa milki hii. Mfalme wa milki hii. Lugha milki na Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa mbona wengi wenu wamezaliwa Tanzania mnashindwa kusema milki? Haleluya! Kinachotusumbua au kinachosababisha tusijitambue, tunaishia sana kuamini falme za giza, tunaamini sana falme za ulimwengu wa kawaida kuliko kujitambua sisi ni wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe unajiita Mkristo au mwenye imani ya Kikristo, tayari wewe umekwisha kufanyika kuwa nani? Mfalme. Toka siku ulipokubali kubadilisha maisha yako. Na maana toka siku wewe uliposema kwamba nimemkataa shetani na mambo yake yote, umebadilishwa rasmi, umekuwa mmiliki wa falme hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo ndo tunashindwa kujitambua. Wengine wanafikiri baada ya kubatizwa wamemaliza kila kitu, ameokoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Si wanabatizwa na wanakunywa pombe sana. Nabatizwa tena ndo walevi tro. Na baadaye wanasema sisi sote ni Wakristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna mtu kijana tu ameniambia sisi sote ni Wakristo. Kamwambia wewe ni Mkristo waje? Eti na mimi nimebatizwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini mimi namjua, wewe ni ndugu yangu kabisa, tena ni mlevi kweli. Lakini anakuambia kwa sababu amebatizwa yeye ni Mkristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alibatizwa lakini hakujua umuhimu wa nini? Wa imani ambayo amefanya nini? Amelikubali. Bwana Yesu atuhurumie sana. Umekubali kubatizwa lakini haukuishi kwenye, yaani haukuamini kile ambacho umefanya nini? Umekwenda kukikubali kwamba leo hii nakwenda kuwa mtu mwingine au nakwenda kuwa kwenye imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, usipojua kuwa wewe ni mfalme au usipojua kujisimamia katika uhakika au uhalali wa imani lako, tutabaki kuwa wa kuchekwa na tutabaki kuwa wa komedia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nimesema dini letu kila mtu amekuwa komedia. Kila mtu amekuwa mjuaji. Yaani mtu akikuwa, yaani Biblia kwa sababu zimeshaanza kununuliwa, mtu akishanunua Biblia tu basi na yeye amekuwa nabii. Mtu akishanunua Biblia tu na kumekuja Facebook Live, hata ambaye hakuwahi kusoma anatumia Facebook Live vizuri tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo hapo ndo kwenye tunapoteza umuhimu wa nini? Wa milki yetu ambayo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikuhamishe huko kidogo. Nataka ujue tabia za kifalme. Ukijua tabia za kifalme utajua kujitambua wewe ni nani. Amen. Maana hicho ndo nataka ujue kwanza kama wewe ni nani. Ukishajitambua au tukishajitambua sisi ni wanani, naamini kupitia sisi hapa dini letu la Kikristo litakuwa na kipaumbele tena au litarudi kwenye msimamo wake wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako pamoja na mimi? Wengine wamekuja hapa tu kwa ajili ya kuja kuonana na mtoto wa shangazi. Nimesikia nao wamealikwa kule. Amen. Sasa kuna binamu wangu kule anaanza cheka au anasema mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Aya, mfalme ni mtawala na kiongozi wa eneo husika kwa mujibu wa taratibu na kanuni za jamii husika. Haleluya. Ukiangalia kwenye Biblia neno ufalme limeandikwa mara 321. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia mzima kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, neno ufalme limeandikwa mara 321.
Ila neno mfalme, kwanza nimesema neno ufalme. Neno mfalme limeandikwa mara 1913. Hicho Kiswahili kinaeleweka? Mara 1913. Sasa sisi tunakwenda kuzungumzia ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Amen. Kupitia Yesu Kristo ufalme wa Mungu umedhihirishwa kwetu. Ndio maana nimesema toka siku ile ulipokubali kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari ufalme wa Mungu umedhihirishwa kwako. Ni wewe sasa kujitambua wewe ni mfalme. Amen. Ni wewe kujitambua kama wewe ni mmiliki. Lakini wengi hatujitambui kama ni wamiliki. Tumekubali kutawaliwa na matatizo kuliko sisi kuyakabili matatizo kwa sababu ya kutokujitambua kwa sisi ni wafalme. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi matatizo yamekuwa yamewamiliki ni kwa sababu ya kutokujitambua kuwa wao ndio wanapaswa kumiliki matatizo. Hiyo inaeleweka? Kwa masababu za matatizo za kutokwenda kanisani, wanasema hapo wanatusema sisi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani tule tu masababu kwa vizuizi vya kutokwenda kanisani au kutokuja kwenye mikutano ni kwa sababu ya kutokujitambua kuwa wewe una uwezo zaidi ya yale masababu. Haleluya. Lakini tunashindwa kuipatia kipaumbele huduma tunayokwenda kuifanya, na ndiyo maana tunatawaliwa mara moja na tule tumatatizo. Kuna watu toka wameokoka hawajawahi kunywa hata kidonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilipata story ambayo imenifunza kitu fulani. Kuna mzee wangu ambaye toka amezaliwa hajawahi kulazwa. Sasa hivi anahesabu miaka 60 na zaidi. Hiyo ilikuwa ni surprise kwangu. Lakini mara nyingi ukimpigia simu nasikia mimi naumwa, mimi nafanya hivi. Sasa kufika jana nasikia kwamba huyo mzee toka amezaliwa, yeye na hospitali au kitanda cha hospitali ni maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni mtu ambaye anajua umuhimu au anajitambua kuwa yeye ni nani. Akasema na maana mtu akiokoka hawezi kuumwa. Anaumwaga na yeye lakini hospitali haendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuumwa anaumwa kweli. Sasa kwa sababu mimi nakwambia ni surprise kusikia kwamba hajawahi kulazwa, si ndio? Lakini kuumwa anaumwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachomsababisha mpaka leo hii anajikuta yeye ni etanju ni kwa sababu ya nini? Anajitambua yeye ni zaidi ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe ni zaidi ya magonjwa. Mwingine atasema mbona mimi nasikia kichwa kinauma? Wewe ni zaidi ya hicho kichwa kuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Asante sana. Msomaji, tusomee kwenye kitabu cha Ufunuo 11:15. Tusikie anasemaje.
Ufunuo 11 mstari wa 15.
Amen.
Neno la Bwana linasema,
Unasemaje?
malaika wa saba akapiga baragumu. Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana 15.
11:15 ni hapo hapo.
Yeah.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme huu ambao tuko nao sisi tumekwisha yani imedhihirishwa kwetu, tumekwisha kukamilishwa kwamba sisi ni wanani? Ni wafalme wa milki hii ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaogopa nini?
Nini? Wengine wakisikia tu mtu anamwambia toshivyo maisha, yaani iko atalala hana amani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kinachosababisha utalala bila amani ni kwa sababu hujitambui kama wewe ni mfalme zaidi ya yule aliyekuambia utoshivyo maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni nani? Wewe ni zaidi ya yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiendelea kujisomea hapo, ukiangalia zaidi sana au ukirudia nyuma kidogo kwenye Ufunuo 5 huku ukianza 9 mpaka 10, unakuja kuangalia kwamba sisi tumeweza kukabidhiwa milki ya nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema nchi, ngoja nende kwa lugha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa kumiliki dunia hii ili iwe rahisi sisi kuelewa. Amen. Maana naposema nchi wengine wanafikiri ni Marekani. Tumepewa mamlaka ya kumiliki dunia hii kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Nao wakaimba wimbo mpya, wewe unastahili kuichukua hati na kuifungua mihuri yake, kwa sababu wewe uliuawa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka katika kila kabila na kila lugha. Na Babembe wale, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Waswahili wako, Wamarekani wako, kwa hiyo Wakiingereza nao, maana kila lugha. Amen. Watu wa kila jamaa na kila taifa, na maana Washinyaka, Shiminji, wote wako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. 10 inasema hivi, umewafanya hawa wawe wafalme na makuhani wa kumtumikia Mungu wetu na watatawala ulimwenguni. Amen. Ile umeandika vibaya, ni watatawala ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watatawala ulimwenguni. Umewafanya hawa wanani? Hawa ni wanani? Na maana tuko pamoja. Hawa ni wanani? Wewe. Wewe. Wengine hawaniangalia, tuko nao pamoja. Bwana Yesu aturudie sana. Tumefanywa sisi kuwa wamiliki wa ulimwengu huu, na sisi ndo watawala wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kuliko kutawala dunia, tumetawaliwa na dunia. Bwana Yesu aturudie sana. Na hapo ndipo palipoharibika dini ya Ukristo, imekosa mwelekeo. Na wanaotakiwa kuinua au kusimama imara kwa sababu ya kupigania hili ni hawa. Wewe. Amen. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hatukujua umuhimu au kama hatukujua kuna faida katika kujitambua kuwa sisi ni wafalme, kamwe tutabaki kuwa makomedia kila siku. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kila siku tutabaki kuwa makomedia na imani itabaki kuwa imelala hivyo hivyo tu. Hii baada ndi baada rudi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wale wale Wakristo walikuwa wanaogopwa zamani. Amen. Lakini sio leo. Leo Wakristo tumebadilishwa jina. Hatuiti tena Wakristo, tunaitwa wakomedia. Maana kila mtu anaibuka na la kwake. Kila mtu anaibuka na la kwake. Wachungaji wanabishana wao kwa wao, tena kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa waimbaji wanabishana wao kwa wao. Waumini wanapelekana wao kwa wao. Sasa wasioamini ni wengi mitaani. Kinachosababisha wale wasioamini wasimame au wakubali kile tunachokifanya, ikiwa sisi tunajiamini kuwa sisi ni wanani? Ni wafalme. Lakini hatuko huko. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hatujitambui kuwa sisi ni wafalme.
Na hapo ndipo tumepoteza kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze na wewe kuhusu hili. Nifuate kwa makini, maana usiposhika haya ndio utakwenda kumalizia huku huku. Nifuate kwa makini. Naomba uwe makini sana kwa hili. Nataka nizungumze na wewe kuhusu tabia 9 za kifalme ili upate kuishi nafasi yako. Amen. Ujue tabia 9 za kifalme ili upate kuishi pa nafasi yako wewe kama Mkristo. Amen. Ujitambue kuwa wewe ni mshindi na mtawala wa milki hii. Ya kwanza, mfalme ni mwenye kutawala tangu kuzaliwa kwake. Utawala wake hauthibitishwi na mtu, bali upo tangu asili. Imeandikwa kwenye Warumi. Twende kwenye Warumi 8:29. Tusikie anasemaje Warumi. Tumethibitishwa tangu asili. Wale ambao Mungu alikwisha kuwachagua tangu mwanzo, pia aliwateua wafanane na mwanaye, ili mwana awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumechaguliwa tangu asili. Ina maana sisi tulikuwa wafalme tangu asili, lakini wale wafalme wakaja wakatawaliwa. Hello? Wafalme tumetawaliwa. Na kinachosababisha tutawaliwe kwa sababu hatujitambui kwamba sisi tumekuwa wafalme tangu asili. Imethibitishwa tangu asili. Ina maana kabla hujazaliwa, wewe ulikuwa nani? Mfalme. Haleluya. Kabla hujazaliwa ulifanywa kuwa utawale tena kifalme. Na wafalme wanatembea na mabodyguard. Amen. Sijakwambia waanze kutafuta mabodyguard, waanze kutembea na mabodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa sababu umesikia mfalme anataka kutembea na mabodyguard, hapana. Tembee kiubabe, wewe ni mbabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema ubabe wa kupigana, Bwana Yesu atuhurumie sana. Ubabe, wewe ni mbabe. Aya. Nimesema 9, 2 nasema hivi, mfalme hapigiwi kura. Hivi kuna mtu alipigiwa kura kuwa Mkristo? Labda kuna ambao walipigiwa kura kuwa Wakristo. Yupo? Mfalme hapigiwi kura kuwa mtawala, wala hapigiwi kura kuondolewa katika utawala. Ina maana wewe utawala wako ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtawala wa milele. Ina maana utawala wako ni wa siku zote. Hautatenguliwa kwa sababu hauko nini? Haukupangwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kinachotakiwa leo kujitambua tu kwa wewe ni mtawala. Amen. 3 inasema hivi, neno la mfalme ni sheria. Neno la mfalme ni sheria. So ukiamrishwa neno au mfalme akisema neno na linafanya nini? Na linatimizwa. Amen. Ndio maana nimesoma ile kitabu ya kwanza nasema tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga nyoka. Nyoka ni nani kwa tafsiri nyingine ya kiroho? Ha? Nimependa kale kalugha kakule. Shetani, shetani mesha. Ile shetani, kuna wengine wanaanza kujiita mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawezi kukuta mtu anajiita ibilisi, lakini shetani ni masirino za watu wengine. Na tuko nao hapa. Washetani mpo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, sisi tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kumkanyaga shetani. Ina maana sisi ni watawala wa shetani. Shetani alipokuwa anamjaribu Yesu, hakukuwa anajua anaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye swali lake la mwisho ndo alipogundua kuwa anayeongea naye ni Yeshua mwenyewe. Alitokomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hii game siwezi. Haleluya.
Kwa hiyo yeye alifikiri yeye ndo mtawala tu. Kwa hiyo hakujua anayeongea naye ndio mtawala mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika kwenye swali lake la mwisho, baada ya kujibiwa, maana yeye alikuja na maandiko sana sana. Kwa hiyo nyinyi mnapoona hata mtu unajua ni mchawi anapiga maandiko, wewe kama ni mchawi kubali ni mchawi tu. Maandiko yasikupeleke popote. Haleluya. Maandiko hata shetani anayajua sana tu. Tena alimwendea Yesu kwa maandiko, imeandikwa. Imeandikwa. Kila neno alikuwa anamwambia imeandikwa. Kwa hiyo haleluya. Hivi hapa kuna Waislamu wanajua maandiko kutuzidi hapa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hatujitambui. Haleluya. Tumezoeza kukunywisha watoto tu uji kwenye Sunday school, lakini kufundisha watoto neno la Mungu hakuna. Na hapo ndo kulipoanza kupotelea ufalme wa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunakuwa tunayahubiri huku yanakuwa yanaonekana ni mazito, ni kwa sababu hatukujengwa. Lakini kwa Waislamu wanakuwa wanaona mambo mengine yako legelege, ni kwa sababu wanaanza kujengwa toka watoto. Sisi watoto wetu ni kufundishwa Baba yetu uliye mbinguni, basi imeisha. Kila siku. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kama walimu wa Sunday school hapo hapo najua watajifunza kingine cha kufanya baadaye. Amen. 4 nasema hivi: mfalme ni mmiliki wa vyote katika ufalme. Zaburi, tusome Zaburi 24:1. Ni mmiliki wa vyote.
24:1 Kitabu cha Zaburi inasema, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakahao ndani yake.
Asante sana. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wamiliki wa vyote vilivyomo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kampani unayoifanyia kazi, usipojitambua vizuri, wewe ni miliki, kwa sababu hujitambui tu. Amen. Tunaogopa masupervisor kwa sababu tu hatujitambui. Amen. Hivyo ukimwambia wewe ni Mkristo na mimi siwezi nikachelewa kanisani, mimi siwezi nikachelewa hata saa moja kanisani. Wangapi wamesha kufanya hivyo? Akubali kuacha kazi kwa sababu ya kanisa. Wangapi? Au ni mimi mwenyewe tu? Can you imagine? Tuko watu wangapi huko? Kuacha vyote. Bwana Yesu, kuacha vyote, uache kazi, yani ukubali ni afadhali nifukuzwe kazi kuliko mimi kutumika Sunday masaa ya kanisa. Ni wangapi? Wachache. Ukumbi wa watu zaidi ya 100. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni kwa sababu tunashindwa kujitambua sisi ni wanani? Ni wamiliki. Kwa hiyo tunatawaliwa na makazi, tunashindwa kujua kwamba kuna mtawala wa kazi. Ni afadhali niwe na pointi nyingi kwa Mungu kuliko kuwa na pointi nyingi kwa manager. Si ndio hivyo? Nadanganya. Hivi ni mara ngapi umechelewa kanisani kwa sababu ya kwenda kazini? Unajua ni pointi ngapi ambazo umeshawekewa mbinguni? Mwingine anasema hiyo sio dhambi, ni dhambi. Utaniuliza kivipi? Kwa sababu hautii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi kwa sababu hautii. Hautii. Sasa mabile tutalipa na nini? Baada ya kufikisha hapa ni bile. Si kuna wengine hapa wameshafikisha hata miaka 10 hawajalipa OEM ya watu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wapo hapa. Na kazi kila siku naenda. Na kununua masipere mnanunua, lakini OEM shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunaheshimu sana mambo ya dunia ya tutawale kuliko sisi kufanya nini? Kutawala. Tunashindwa kuelewa kwamba zile ni mali zetu, hizi zote ni mali zetu, ni mali zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao majamaa jana walikuwa sehemu kutafuta vyombo, lakini kwa sababu walijitambua wao ni wamiliki, waling'ang'ana sehemu. Afu Mungu akubariki sana mama mchungaji.
Unajua yule mama naye alikuwa kwenye mchakato wa kutafuta vyombo, alienda mpaka kuma guitar center. Kuna vijana wengine wanapiga gitari lakini hawajui guitar center. Amen. Lakini jana mama mchungaji alienda ku guitar center, anaenda anatafuta maspika kwa ajili ya mkutano huu. Mungu akubariki sana. Tupige kwanza makofi mama yetu. Asante sana. Anajitambua yeye ni nani. Amen. Kwa hiyo alijua kwamba yeye asiposimama kufanya ile kazi, huduma za Mungu hazitafanya nini? Hazitaendelea. Labda tungekuwa tunajisikia hivi leo. Amen. Lakini mama akajitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mume wake mzuri ambaye alikaa nyumbani kumwangalia surani kule. Amen. Tano inasema hivi, tamko la mfalme alibadilishwi. Tamko la mfalme alifanya nini? Alibadilishwi. Mfalme akisema amesema. Lakini sisi unaweza ukasema neno leo, kesho inabadilika tu ghafla tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndio maana inakuwa rahisi sana watoto wa Wakristo kubadilika kuwa Waislamu. Inakuwa rahisi sana ukipata kademu huko sijui ndo wapi kumamalikia, inakuwa rahisi wewe kwenda kumamalikia, ni kwa sababu unashindwa kujisimamia kuwa wewe ni nani? Ni mtawala. Enda vile Mkristo wewe unashindwa wewe mtawala. Sio kwamba wanataka wanakucheka. Amen. Wala vile Mkristo ashindwa wewe utume tawala, wanakucheka. Shikio wa medaki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu hatujitambui kuwa sisi ni wafalme. Tunashindwa kuelewa kwamba sisi tukishasema hivi, wewe ukishasema mimi nitakuoa na sitakuwa Muislamu, kuna ubaya? Ina maana utawala wako ni wa siku zote. Hautatenguliwa kwa sababu hauko nini? Haukupangwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kinachotakiwa leo kujitambua tu kwa wewe ni mtawala. Amen. Tatu inasema hivi, neno la mfalme ni sheria. Neno la mfalme ni sheria. So ukiamrishwa neno au mfalme akisema neno na linafanya nini? Na linatimizwa. Amen. Ndio maana nimesoma ile kitabu ya kwanza inasema tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga nyoka. Nyoka ni nani kwa tafsiri nyingine ya kiroho? Ha? Nimependa kale kalugha kakule. Shetani nimesha. Ile shetani kuna wengine wanaanza kujiita mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawezi kukuta mtu anajiita ibilisi, lakini shetani ni masirino za watu wengine. Na tuko nao hapa. Kwa shetani mpo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, sisi tumepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kumkanyaga shetani. Ina maana sisi ni watawala wa shetani. Shetani alipokuwa anamjaribu Yesu, hakukuwa anajua anaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye swali lake la mwisho ndo alipogundua kuwa anayeongea naye ni Yeshua mwenyewe. Alitokomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hii game siwezi. Haleluya. Kwa hiyo yeye alifikiri yeye ndo mtawala tu. Kwa hiyo hakujua anayeongea naye ndio mtawala mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika kwenye swali lake la mwisho baada ya kujibiwa, maana yeye alikuja na maandiko sana sana. Kwa hiyo nyinyi mnapoona hata mtu unajua ni mchawi anakupiga mama maandiko, wewe kama ni mchawi kubali ni mchawi tu. Maandiko isikupeleke huko. Haleluya. Maandiko hata shetani anayajua sana tu. Tena alimwendea Yesu kwa maandiko, imeandikwa. Imeandikwa. Kila neno alikuwa anamwambia imeandikwa. Kwa hiyo haleluya. Hivi hapa kuna Waislamu wanajua maandiko kutuzidi hapa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hatujitambui. Haleluya. Tumezoeza kukunyisha watoto tu uji kwenye Sunday school, lakini kufundisha watoto neno la Mungu hakuna. Na hapo ndipo kulipoanza kupotelea ufalme wa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mambo tunakuwa tunayahubiri huku yanakuwa yanaonekana ni mazito, ni kwa sababu hatukujengwa. Lakini kwa Waislamu wanakuwa wanaona mambo mengine yako legelege, ni kwa sababu wanaanza kujengwa toka watoto. Sisi watoto wetu ni kufundisha Baba yetu aliye mbinguni, basi imeisha. Kila siku. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kama walimu wa Sunday school hapo hapo najua watajifunza kingine cha kufanya baadaye. Amen. 4 inasema hivi: mfalme ni mmiliki wa vyote katika ufalme. Zaburi, tusome Zaburi 24:1. Ni mmiliki wa vyote.
24:1.
Asante sana.
Kitabu cha Zaburi inasema, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakahao ndani yake.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wamiliki wa vyote vilivyomo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kampani unayoifanyia kazi usipojitambua vizuri, wewe ni mmiliki kwa sababu hujitambui tu. Amen. Tunaogopa masupervisor kwa sababu tu hatujitambui. Amen. Hivi ukimwambia wewe ni Mkristo na mimi siwezi nikachelewa kanisani, mimi siwezi nikachelewa hata saa moja kanisani. Wangapi wamesha kufanya hivyo? Akubali kuacha kazi kwa sababu ya kanisa. Wangapi? Au ni mimi mwenyewe tu? Can you imagine? Tuko watu wangapi huko? Kuacha vyote. Bwana Yesu, kuacha vyote, uache kazi, yani ukubali ni afadhali nifukuzwe kazi kuliko mimi kutumika Sunday masaa ya kanisa. Ni wangapi? Wachache. Ukumbi wa watu zaidi ya 100. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni kwa sababu tunashindwa kujitambua sisi ni wanani? Ni wamiliki. Kwa hiyo tunatawaliwa na makazi, tunashindwa kujua kwamba kuna mtawala wa kazi. Ni afadhali niwe na pointi nyingi kwa Mungu kuliko kuwa na pointi nyingi kwa manager. Si ndio hivyo? Nadanganya. Hivi ni mara ngapi umechelewa kanisani kwa sababu ya kwenda kazini? Unajua ni pointi ngapi ambazo umeshawekewa mbinguni? Wengine wanasema hiyo sio dhambi, ni dhambi. Niuliza kivipi? Kwa sababu hautii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi kwa sababu hautii. Hautii. Sasa mabile tutalipa na nini? Kwani aliyekufikisha hapa ni bile. Si kuna wengine hapa wameshafikisha hata miaka 10 hawajalipa OEM ya watu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wapo hapa. Na kazi kila siku naenda. Na kununua masipele mnanunua, lakini OEM shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunaheshimu sana mambo ya dunia ya tutawale kuliko sisi kufanya nini? Kutawala. Tunashindwa kuelewa kwamba zile ni mali zetu, hizi zote ni mali zetu. Ni mali zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao majamaa jana walikuwa sehemu kutafuta vyombo. Lakini kwa sababu walijitambua wao ni wamiliki, waling'ang'ana sehemu. Afu Mungu akubariki sana mama mchungaji. Unajua yule mama naye alikuwa kwenye mchakato wa kutafuta vyombo, alienda mpaka kuma guitar center. Kuna vijana wengine wanapiga gitari lakini hawajui guitar center. Amen. Lakini jana mama mchungaji alienda ku guitar center, anaenda anatafuta maspika kwa ajili ya mkutano huu. Mungu akubariki sana. Tupige kwanza makofi mama yetu. Asante sana. Anajitambua yeye ni nani. Amen. Kwa hiyo alijua kwamba yeye asiposimama kufanya ile kazi, huduma za Mungu hazitafanya nini? Hazitaendelea. Labda tungekuwa tunajisikia hivi leo. Amen. Lakini mama akajitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mume wake mzuri ambaye angekaa nyumbani kumwangalia surani kule. Amen. Tano inasema hivi, tamko la mfalme alibadilishwi. Tamko la mfalme alifanya nini? Alibadilishwi. Mfalme akisema amesema. Lakini sisi unaweza ukasema neno leo, kesho inabadilika tu ghafla tu.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndio maana inakuwa rahisi sana watoto wa Wakristo kubadilika kuwa Waislamu. Inakuwa rahisi sana ukipata kademu huko sijui ndo wapi kubamalikia, inakuwa rahisi wewe kwenda kubamalikia, ni kwa sababu unashindwa kujisimamia kuwa wewe ni nani? Ni mtawala. Hita vile Mkristo wewe unashindwa wewe mtawala. Sio kwamba wanataka wanakucheka. Amen. Wala vile Mkristo ashindwa wewe mtawala, wanakucheka. Sio wa medaki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu hatujitambui kuwa sisi ni wafalme. Tunashindwa kuelewa kwamba sisi tukishasema hivi, wewe ukishasema mimi nitakuoa na sitakuwa Muislamu, kuna ubaya gani? Na akikataa, achana naye, sio wa kwako huyo.
Amana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achana, awe mwanaume hata awe handsome wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Na mimi niliwahi kupita kwa Uislamu, wakaniambia ni Msilimu. Haleluya. Kawaambia huko sifiki. Amen. Sasa mimi nilikuwa sasa ubabe fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo masingo ni kama vile nawasumbua. Samahani sana. Lakini ni ukweli, usiende kwa Waislamu watakubadilishia dini. Ngoja nikwambie hili tena, narudia kwa wale ambao nilikuwa nao Cincinnati, nimesema hili neno. Usioe wala kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Matokeo yake utakwenda kwenye dini yake. Kama ni mtu wa kuzimu, wewe na kuzimu mnaambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, usioe, vijana ndo wengi huko. Usioe wala kuolewa na mtu ambaye sijasema ambaye hataki kanisani au anaendaka kanisani, hajaokoka. Kuna tofauti kati ya kuokoka na kwenda kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi sijasema ambaye haendaki kanisani, ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua wewe ni mmiliki. Amen. Madada wa Georgia wananiangalia vipi huko? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naambia siku moja nilikuwa kwao, nilisema eti wavulana wanavaa masuti kanisani kwao kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vijana wa Georgia hawavai tena suti kanisani eti kwa sababu yangu. Haleluya. Tuangalie tamko la sita linasemaje? Uwepo wa mfalme mahali ni uwepo wa utawala wake. Yaani kila anapokuwa au kila unapokuwa, jua wewe ni mtawala wa mahali pale. Haleluya. Kila unapokuwa, jua wewe ni mtawala wa mahali hapo. Na maana ukiacha Nyarugusu, ukifika Marekani unatawaliwa na kazi. Kuna watu walikuwa wachungaji kule Afrika, huko hawajulikanaji hata kanisani kama wanaendaka. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Roma.
Waimbaji, nasikia ende fulani tulikuwa tunaimba naye, sio mlalo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ina maana yeye alikuwa mtawala Afrika. Kufika Marekani utawala umefanya nini?
Maisha.
Umeondoka.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa ni Mkristo wa Afrika kwa sababu hana pa kwenda. Na hawa ndo walikuwa wanafanya wako wa Kristo wanaenda tena kuiba mahindi kwenye mashamba. Maana hawakuwa na kazi zingine. Maana imagine mtu anafika huku Marekani anatawaliwa tu na kazi. Unajua Afrika alifanya mangapi kwa sababu ya kutafuta hizo pesa? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu walifika hapa Marekani wakajisahau. Ni wengi walijisahau. Wengi sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utajiri wa mfalme upimwa kwa milki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri wako unapimwa kwa milki zako. Mchungaji Ananda anajiita yeye ni tajiri.
Amen. Lakini anasemaga lugha moja kwamba yeye ni tajiri wa nini? Wa neno la Mungu. Amen. Yeye ni tajiri, anajiita bilionea. Ni bilionea wa neno la Mungu. Kuna mtu hapa anaimba, alianza kuimba kwaya toka kingaliki mtoto, lakini ukimsimamisha aseme andiko moja tu, wengine hawajui. Hata Bwana ndiye mchungaji wangu hawajui hata imeandikwa kwenye kitabu gani. Ya, hiyo ipo. Wako wanaimba, walianza kuimba toka zamani, lakini tuwasimamishe hapa waseme Bwana yetu uliye mbinguni imeandikwa kwenye kitabu gani, hawajui. Bwana Yesu atuhurumie sana, kwa sababu hawajui kuwa wao ni wanani. Haleluya. 8 inasema hivi, jina la mfalme ni udhibitisho wa mamlaka yake. Haleluya. Haleluya. Sasa unakuta mtu ni Mkristo lakini jina analojiita sasa huko mitaani ni hatari. Amen. Mtu ni Mkristo lakini jina analojiita huko ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la mfalme ni udhibitisho wa mamlaka yake. Lakini kuna watu wanajiita mimi ni mbabe. Hivi Mkristo anaweza kujiita mbabe? Si majina ya hatari haya. Hii ni utana hii. Ni Mkristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Imani linayumba, imani linayumba. Ni kwa sababu hatujitambui, tunajipakiza majina maya hatari hatari. Komesha la wachawi. Haleluya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Ili kwa jina la Yesu kila goti lilipigwa na vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jina lako unatakiwa watu wakupigie magoti. Wasioamini waamini kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. 9 inasemaje? Kwenda kumalizia na 9. Kiwa kama nimekuacha utaniambia. Lakini hii nimekwambia ndo mwisho. Kwambia ni hizi tabia za kifalme, maana ukielewa tabia za kifalme utatambua kuwa wewe ni mmiliki wa aina gani kwenye imani la Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako umepata ngapi kwenye hizo 9? Bado sijamalizia, kumebaki moja. Amesema amepata ngapi huyo? Zote 9. Au amebakiza moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kuna karatasi yangu nimeacha kwenye meza jamani. Yeah, hiyo. Yeah. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya 9 inasema hivi, raia wa ufalme huonesha utukufu wa mfalme. Raia wa ufalme huonesha utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yanapaswa kuonesha utukufu wa mfalme wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana maisha yetu yanatakiwa yafanye nini? Yaonyeshe utukufu wa Yesu Kristo. Sio kwamba unajiita Mkristo lakini watu wanafanya wakuone, ndio umeweka mkeleshi tu. Wanakucheka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa yaonyeshe utukufu wa mfalme. Na mfalme wetu mkuu ni nani? Haleluya. Kwa hiyo ambao hawakuchoka ni watu wa Georgia na ndio walitembea masaa mengi. Ndio wanaoitika amen, na wengine wote walitembea masaa 4 hawaitiki hata amen. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio hao wanataka kumilikiwa na uchovu, eh? Wanashindwa kuelewa wao ni wamiliki wa uchovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuonyeshe utakatifu wa moyo wa ibada mbele za Mungu. Utakatifu wa moyo, naeleweka kusema moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu wa moyo wa ibada. Tusiwe tunakuja ibadani kwa sababu natakiwa kwenda kanisani, ni mazoea. Hapana. Moyo. Kwa hiyo unapokuwa ibadani na watu yaani watu waseme kwamba yule yuko ibadani, yuko uweponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu aliweza kujifunua kwetu, kwako, kwa ajili ya kuweza kujitambua kuwa sisi ni wamiliki wa imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusipojitambua kuwa sisi ni wamiliki wa imani hii, tutabaki kuwa makomeja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akajiuliza, mbona ameongea mambo mengi sana? La, katika yale 9 kuna moja tu ambayo ilikuwa ni faida kubwa kwako, ambayo inaweza kukufanya wewe kurudi kwenye uwepo wa umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo ni moja tu ambalo limeonekana kwamba hili kwangu linaweza nirudisha wapi? Kwenye uwepo wa Mungu. Karibu tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siogope madhabahu haya, wengi wanasikia aibu kupita kwa sababu kwamba wataniona mimi ndo nilikuwa mchafu. Hapa hatuzungumzie masuala ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia masuala ya kutokujitambua kuwa sisi ni wanani, wamiliki, na kuwa wewe umeishi maisha yako yote bila kujitambua kwa wewe ni mmiliki wa dunia hii, na unataka kabisa kujiweka karibu na uweze kurudisha milki. Karibu tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu yako wazi. Mara nyingi naambia watu usilazimishwe kupita kwenye madhabahu. Moyo wa ibada. Haleluya. Na usipite kwa sababu fulani amepita. Mimi silazimishi mtu kupita kwenye madhabahu. Maana utakuja hapo unatudanganya ya kutudanganya, baadaye kesho tunakuona kwa kilamba. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu